Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mbona kinyonge sana mzee?
Asio kinyonge.
Kwa nini sasa? Maana leo ni siku yenu lakini umekaa kinyonge.
Foleni kubwa sana, tunasubiri ipungue.
Ushakata tiketi tayari?
Tiketi tumeshakata.
Kwa unaamini leo utakuwa katika aina gani pale ya mduara? Utakuwa katika mzunguko vipi?
Yaani na uhakika 100% lazima niingie.
Na hali hii ya hewa ambayo inaonekana leo hii mna uhakika wa kuwapiga ngapi? Maana kama kawaida wengine wanakuambia mvua ikinyesha Simba wana jambo lao.
Tuna uhakika kwa sababu tushajiwekea mpango na usajili uliofanyika, sio kuanzia goli 4 kwenda mbele, sio kushuka chini.
Kwa hiyo ni kuanzia goli 4.
Kuanzia goli 4 kwenda juu, kwa sababu tuna kikosi bora. Kwa hiyo tuna uhakika 100% kwa 100 kupata goli 6 au goli 4. Yaani kipungua sana ni 4.
Kwa upande wako wewe unaona ni nani ambaye anaweza kuja kuleta magoli mengi sana hapo Simba leo?
Pale kwa sasa hivi Baleke kapata watu wa kumlisha mipira. Kwa hiyo Baleke na Kibu watakuwa ni wafungaji bora kwa mwaka huu. Ni kweli.
Kwa nini unajiamini sana kwa upande huu?
Najiamini kwa sababu tuna kikosi bora na tumesajili wachezaji bora.
Na Yanga pia ni kina kikosi bora pia, lakini kwa nini unajiamini sana kana kwamba Yanga wamechukua misimu yote hii miwili mitatu? Wewe kwa upande wako kwa nini unajiamini sana kiasi hiki?
Ninajiamini kwa sababu usajili tuliofanya safari hii ni usajili ambao wa kimataifa, ambao ni usajili tofauti na usajili tuliofanya mwaka jana. Tumechukua wachezaji bora ambao walikuwa wanacheza kwenye timu zao za taifa. Hakuna mchezaji ambaye anacheza kwenye timu ya taifa tuliwachukua. Kwa hiyo tuna wachezaji bora ambao na hakika nao ambao wanaingia moja kwa moja kwenye FC 11 ya Simba.
Kwa hiyo kwa leo labda tuseme unataka wanyukwe ngapi? Leo watanyukwa ngapi? Leo hapa kwa Mkapa anatoka na ngapi leo Simba?
Nimekwambia ni goli 6, ikishuka zaidi ni 4.
Kwa hiyo ni 6, zikishuka zaidi ni 4. Mchezaji Sawa, mchezaji gani wa kigeni ambaye labda unatamani kumuona sana?
Zaidi hapo. Luis pamoja na Onana, na ndio waliotuleta leo kuangalia kwa sababu ndio wingi ambao zinalisha washambuliaji wetu waliokuwepo.
Bwana, mimi nashukuru sana mzee. Asante sana.
Karibu sana.